Mimi nimeweka kichwa kinachosema nini siri ya kupokea uponyaji? Nini siri ya kupokea uponyaji? Katika vitu visivyowezekana unapaswa kutambua kwamba anayekusemesha ni Mungu wa yote yasiyowezekana, anayekusemesha ni muumbaji, anayekusemesha ni mtawala wa yote, anayekusemesha vyote vilikuwepo kwa sababu ya yeye, anayekusemesha ni mfalme, ni mkuu, ni mweza, yani yeye kila kitu kimekuwepo kwa sababu yeye yupo. Anayekusemesha unapaswa kumwamini. Alijitambulisha akasema, mimi ndimi Bwana ninayesema nawe. Bwana anaposema nawe, hatua ya kuamini ni ya msingi sana katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua kubwa ya maisha ya Mkristo yanabebwa na imani na neno la Mungu linalozungumzwa katika neno lake. Once you believe, mara unapoamini Mungu anafanya. Kama huamini, haiwezekani kufanyika. Na alichomwambia mtumishi wa Mungu, anasema tabiri. Sasa kama Mungu unajua hii inaweza kuishi, kwa nini usiambie tu iishi? Kuna vitu ni lazima wewe utabiri, Mungu ajue imani yako. Haleluya. Tunapokuja kwa maombi tunakuja kutabiri, asante Yesu. Kuna vitu tunaviona ndani kwamba Mungu anaviweza, tunasema asante Yesu, unaenda kuponya maisha yangu, unaenda kuponya hali yangu ya kiroho, unaenda kuponya uchumi wangu. Unatabiri, sitakuwa vile nilivyo, sitakuwa vile nilivyo, sitakuwa mtu mwenye shida, watoto wangu hatakuwa kwenye shida, ninaamini watamiliki, ninaamini watajenga. Unatamkia kile kitu, unatabiri, ninaamini wataendesha gari, ninaamini wataenda Ulaya, ninaamini watashika fedha, ninaamini watamiliki. Unatabiri, unatabiri, unatabiri. Kule kutabiri ni kitu cha imani from inside, kutoka ndani unaamini kwa sababu Bwana wa majeshi amesema. Sio mtu amesema. Bwana wa majeshi akiweka imani, hata kama inakuja kama tochi, inakuja kama iko mbali sana, Mungu huwa anasema kwa sauti ndogo. Wewe sasa unachukua kwa imani, unaisemea kwa nguvu. Asante Mungu kwamba sitalia machozi tena kwenye hii ndoa. Mungu unaenda kubadilisha kila kitu. Sitalia tena kwenye hii biashara, kila mara kukatika mtaji, nitakuwa na mtaji mkubwa. Oh, ninaamini Mungu, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Jehova Nisi, Mungu ambaye niko, ambaye niko. Wewe ni Jehova Jire, Mungu unayesababisha, Mungu unayetokezesha, Mungu unayefanya vitu vitokee. Wewe unatabiri, unatabiri. Ni lazima uwe na kinywa cha kutabiri. Haleluya. Angeweza tu mifupa ile inakuwa. Anza tabiri. Kamaliza kutabiri, imetokea tokea mtu huyo, ila hahemi. Haleluya. Hahemi. Anasema tena, uamuru upepo uje juu yao, pumzi ije ndani yao. Na kuna watu mnakujaga kanisani kushangaa. Hapa sio pa kushangaa. Watu wamekutana na Yesu wao live. Kwa hiyo kama mtu amekutana na Yesu, wewe hujakutana naye, wewe baki wewe tu. Lakini wewe ushatabiri, mifupa ishe kuwa mikavu, vitu vilikuwa vikavu, haviwezekani kabisa kabisa kabisa. Hali ilikuwa haipo, haipo, kutoka kwenye familia ngumu ngumu ngumu, kutoka kwenye jaribu kali kali kali. Lakini sasa imetokea, imekuwa. Asifurahi, asicheze. Oh, huwa watu wanacheza bila mpangilio. Watu wanaanza kucheza bila mpangilio. Wewe ambaye hujakutana na muujiza, wewe ambaye bado kila kitu kwako ni mifupa, hauchezi, haufanyi nini, mifupa mikavu, una mashaka. Hii mifupa itaamka kweli? Hii mifupa, huyu kuja kuamuru hatua ya pili ya kwamba upepo uje, oh, pumzi ipuliziwe ndani, inakuwa ni rahisi.
Kuna watu wengine wako kwenye hatua ile ya kwanza, mifupa hiyo mikavu. Shangaa nayo pale sana. Unajua kuamuru pumzi ije ni ishu ndogo, kwa sababu tayari huyu mtumishi wa Mungu alishaona mifupa ile imerudiana, amekuwa mtu. Bila mimi sijui, sikuwepo, lakini ninachofikiri hii alianza, lazima aliamuru kwa mbwembwe. Ile upepo uje, aliamuru kwa mbwembwe. Ila angalia sana pale usije ukakosea. Kama ulishaamurugi mifupa ikaja ikawa mtu, yani ile mifupa mikavu ikaja ikaleta muujiza, Mungu alipokupa neema ukatabiri kila kitu kikatengenezeka ukakiona. Mara nyingi watu wanaangukiaga kwa eneo lile la pumzi kurudia. Si alishaona miujiza huku? Amen. Watu tunajisahau pale. Tunakuwa na Musa. Nafikiri shida iliyomkuta Musa, unajua Mungu alimwambia watu walipolia maji wakalalamika, unajua. Mungu akamuomba Musa, akamuomba Mungu, piga mwamba, amuru mwamba utoe maji. Musa alishamfahamu Mungu ana miujiza na alishampa miu. Sasa akataka kuonyesha yani nguvu yake, uwezo wake, kwamba anao uwezo yeye, akapiga mwamba, yani akapiga mwamba na alafu akasema hayo maji tumewapa. Alishaingia share na nani? Na Mungu. Badala ya kuamuru kama Mungu alivyosema, aligonga pwa pwa pwa, yani kuonyesha juhudi zake. Wewe ukiwezeshwa na Roho Mtakatifu, ukiwezeshwa na Mungu, kwa sababu kule mwanzo mifupa ile mikavu ilishaweza kurudiana, ilishaweza kutokea kwa msaada wa nguvu za Mungu. Mungu alikuwa anakuambia tu utabiri, sio kwamba alikuwa hawezi kufanya, ila alikuwa anashirikisha uumbaji na wewe. Lakini jambo la pili, alikuwa anataka aone unamwamini kiasi gani Mungu, na Mungu alikuwa anajitambulisha kwako. Kwa sababu akifanya kimya kimya, utafikiri mtu mwingine amefanya, labda mganga wa kienyeji, labda imetokea from nowhere. Unajua Mungu anataka afanye pale tumetamka, tumeomba, ili ijulikane Mungu aliyefanya. Usije ukafikiri babu zako na nani waliofanya, lakini anataka unapomuomba umtaje, ujieleze, haja zako zieleweke mbele zake, ulete hoja zenye nguvu. Akisha kuelewa, anajua kabisa wewe unajua, hata kikifanyika, hata muujiza ukifanyika, utajua kwamba aliyefanya ni Mungu. Ndio maana Mungu anataka mtu mwenyewe aweze kutabiri, aweze kuomba, aweze kusemea, aweze kusema. Na hii kitu kikifanyika, anasema niliomba kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana mtu anakuja kwa shuhuda, anasema nimemuona Mungu, sijamuona mjomba wala nani, nimemuona. Anamtaja yule ambaye alimuomba haja yake akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka mtu aseme. Sasa unaposema hali ya mifupa, hali ya uchumi wako uliokuwa mifupa, hali ya maisha yako yaliyokuwa mifupa, hali ya kiroho chako kilichokuwa mifupa, Mungu akakujaza Roho wake Mtakatifu, akaachilia vipawa ndani yako, chemichemi za uhai zinatibuka ndani yako, watu wanamuona Mungu, wanabarikiwa. Unaposimama katika huduma, mtumishi hepi madhabahuni pa Bwana, mnapokuwa Mungu amewaneemesha, amewapa, hatua hiyo haijafika bado, ile hatua ya pulizia pumzi ili hao watu wawe. Ile hatua ya pili inakuwa ni hatua inahitaji unyenyekevu sana, maana uishamuona Mungu anavyofanya huku nyuma, na usiende ufanye kwa mbwembwe, bado ujinyenyekeshe mbele za Mungu. Ukiangalia yale maneno ya Mungu pale kwenye ile mstari huo wa 14, bado Mungu anasema mimi ni Bwana ninayesema. Maana yake hii, yani uwezesho huu unatokana na Mungu. Nguvu hizi zinatokana na Mungu. Kama zile nguvu za kwanza pia pale kwanza alisema Ni Bwana asema, si ndio? Na hii ya pili anasema ni Bwana asema. Sasa huwa mara nyingi tunapokuja kwa mara ya pili, nimesema huwa tunakuwa na mbwembwe. Kama Musa alichokosea ni kwamba alishamzoea sana Mungu. Usimzoee Mungu. Yeye Mungu anafanya kwenye hatua ya kwanza, ya pili na hatua zote. Mara nyingi Mungu anapofanya, tuendelee kuwa wanyenyekevu mbele za Bwana, maana anayefanya ni yeye Mungu. Na ukiamini inawezekana. Ukiamini utaanza kutabiri. Wewe utagundua kwamba kumbe kutabiri kunatokana na imani. Mtu ambaye hana imani hawezi kutabiri. Kutabiri kunatokana na mtu anayemwamini Mungu. Kuomba kunatokana na mtu anayemwamini Mungu. Kama ulikuwa hujui. Kama mtu mmoja alisema kuomba ni kwa watu wasioamini. Hapana. Kuomba ni kwa watu wa Mungu walio na imani, wanatabiria tu hivi vitu viwe hivi. Tena wakati mwingi watasema asante hiki, asante na hiki, asante na hiki, kwa sababu kuna roho kule ndani ambayo inawaambia asante, kuna kitu Mungu anaendelea kufanya juu yao. Haleluya. Muda wetu hautoshi, lakini hiki kidogo Mungu amesema na wewe, ninaamini Mungu anaenda kukitengeneza zaidi, kwamba ili upokee muujiza wa Mungu, cha kwanza unapaswa kusema kwa imani. Kama mtumishi wa Mungu aliposikia kwamba tabiri mifupa hii iwe mikavu, alisema, je, wajua ya kwamba hii mifupa mikavu yaweza kuishi? Alisemaje mtumishi wa Mungu? Wewe wajua, unajua wewe Bwana. Amen. Alijua Mungu ndiye anayetengeneza hiyo hali. Aliumba na akafisha. Kwa sababu yeye Mungu ndiye anayehuisha na kufisha. Mungu ndiye anafanya vitu viwepo na vitu vife. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe, usiangalie mazingira. Wewe kitu cha kwanza mwambie unajua wewe. Neno hilo ni neno la imani. Lakini kitu cha pili, ili kupokea muujiza, nimesema unatakiwa kusema, unatakiwa kukiri. Kwa nini Mungu asifanye tu? Nimesema alitaka yule mwombaji aweze kusema kwa kinywa chake ili ijulikane Mungu anayemtumainia. Kwa kuomba kunategemeana na imani, utekelezaji. Mtu yoyote anayetekeleza kwa maombi, kwa sadaka, kutekeleza jambo ambalo Mungu unaliamini, Mungu amelisema, Mungu anaenda kulifanya. Unaweza ukatamka na ikawa hivyo, kwa sababu ni Mungu anayefanya.